Unakumbuka Moi baadhi kulikuwa na msemekano wakati ule bali, lakini pesa ilikuwa unaweza hata ukaokota.
Wakati wa Moi hata kama alikuwa anaiba pesa, but Moi angesimama kama yeye president aseme leo sukari ni 30 bob, na ameweka watu wake kwa ground.
Wanahakikisha.
Ukiuza ati unasema saa hii rais anaweza simama, Ruto asimame aseme nataka mkate kuwe 50 bob. Ukienda kwa duka mtu atakwambia nimeleta stock. Bado stock hiyo haijaisha.
Kwa saa zingine hata inapanda kihalali kabisa, unaona pale budget imepandisha, lakini hakuna kitu imepanda.
Unaona? Hakuna. So sisi, mimi kama Nuru Okanga niko na sababu yenye nilisupport Raila juu ya policy zake.
Yes. Yeah, kweli.
Baba alikuwa anasema buy Kenya, sell Kenya.
Yeah.
Industry ziamuke.
Yes.
Watu wetu wale wamesoma wapate kazi. Na pia wale, na pia buy Kenya, build Kenya.
Buy Kenya, build Kenya. Yeah. Yeah, kweli kweli.
Na pia wale wamesoma na wako na ujuzi ya akili wafanye kazi ya mkono.
Yeah. Ya mkono, yeah.
Uhuru Kenyatta aliuliza, mtu anakuja kwa kampuni unamuuliza uko na experience gani? Hujamwandika kazi, unataka atoe wapi experience? Na hujamwandika.
Ametoka shule kwanza ule jamaa.
Ametoka shule. Muandike kazi ndiye akuwe na experience.
Yes. Yeah. Ama unamjaribu tu pale kwenye kazi yako pale ukiona kama
So Baba Raila Odinga tumemfuata kwa sababu ya polisi zake.
Yeah, alikuwa na policy ambazo ziko sawa kabisa kwa wananchi.
Ruto alikuja na manifesto mzuri, bottom up.
Ile narrative ilikuwa mzuri, hata mimi nilikuwa naienzi, eh.
Niliipenda nikajua ya kwamba huyu jamaa hata kama ametupiga maji
Akiingia mambo itakuwa sawa tu bado.
mambo itakuwa sawa. But mimi nikasema William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua hakuna mahali wanaenda. Mimi after election 3 weeks ukienda kwa Mtembe TV utakuta hizo ma content. Nikasema William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua hakuna mahali watapelekana. Wakimaliza muda mrefu kama wako pamoja ni 2 years ama 1 year na ikuisha. Kwa sababu Ruto ni mjanja, Gachagua ni mjanja. Wote ni werevu wangapi?
Kwa hivyo Ruto anaweza kufanya hivi, Gachagua amemuona anamwambia rudi hapa.
Anamwambia wewe unajua Ruto ataenda aibe bilioni 10, Gachagua amwambie nipe bilioni 10, bilioni 5, wewe ubaki na 5.
Acha hiyo, wacha hiyo. Yeah, ni serikali yetu.
Unajua ile wakati wa Uhuru, Uhuru alikuwa mjinga. Ruto alikuwa mwerevu.
Alikuwa mjinga kweli.
Sasa Uhuru alikuwa ananyamaza, Ruto anafanya vitu zake.
Labda yeye hakutaka tu mambo mingi, hela anazo.
Hakutaka mambo mingi, ndio nakwambia Uhuru alikuwa na wisdom.
Labda yeye hela anazo, hana shughuli.
Kama kuna mtu angeimpeach Uhuru, kama kuna mtu angeimpeach, angemuimpeach.
Ruto, Uhuru angemimpeach bana.
But Uhuru alikuwa na roho ya uongozi. Ruto hana roho ya uongozi. Uona tu miaka 2 wamesumbuana tu, mwaka mmoja wamesumbuana, Gachagua ameenda amesanya maseneta, magavana wamemimpeach.
Tupa yeye.
So mimi ni napinga
Na waka destabilize the country. Sasa unapata.
country iko mahali pabaya. Mimi napinga Ruto kwa sababu judiciary yetu ya Kenya haina amani na haina freedom ya kuamua hata kesi.
Ya kweli kweli.
Imefinywa. Abduction
Yes.
na mauaji. Naona hii mambo ilikuwa Kware. Mimi nilienda pale na Raila Odinga na James Orengo, Babu Owino, Edwin Sifuna, Stephen Kalonzo Musyoka, Wajackoyah.
Yes.
Sisi timu yote ya upinzani tulikuwa pale Kware. Mimi niliona, sio ati naambiwa.
Yes.
Nimeona mtu amekatwakatwa vipande, amewekwa kwa gunia na imefungwa juu.
Unapata mkono, mguu zimekatwa katwa pieces.
Imekatwa wewe kitambo wewe utoshee kwa gunia ya 50 kg.
Ile utu hakuna siku hizi.
Wewe unaweza toshea kwa gunia kama uko hivi mzima.
Mimi nadhani mimi kwanza mimi naweza tosha kwa gunia ngapi? Hiyo za 50 kg zinaweza kuwa kama 3, 4, 5.
Watu wamekatwakatwa mikono huku huku imekatwa na sehemu nyeti hakuna zingine.
Sasa ile inakaa kama dini hivi, mashetani yani ile.
Unaona? Inakaa yani mguu inatolewa kwa gunia hivi.
Watu wanatolewa kafara.
So mimi niliona
Maana kama wanaangalia tu sehemu nyeti inatolewa kwanza, alafu ile inakaa kama mambo ya
hiyo kitu nikashtuka. Wamama wana matiti, wamama wana sehemu nyeti, wanaume pia hawana sehemu nyeti, hawana ulimi.
Hii inakaa kama
Unyama, devil worship.
ndio worshiping hiyo. Kwa hivyo inamaanisha intelligence yetu imelala tu, imelaliwa.
Unaona? Imelala. Na ujue ya kwamba hiyo Kware kando yake kuna polisi. Polisi kapo.
Wanafanya masaibu tu hapa nyuma na kuna
Wanafanya, yani sio nyuma. Polisi ndio hii na gate ya kuingia kwa rendi. Lori inapita hapa inaenda kudambu hapo, takataka inapita hapa Polisi
Wale polisi hawajali, hakuna hata mtu anashughulika.
hawajali. Yaani ku Kenya saa hii, serikali ya saa hii kuua mtu ni kama kuku.
Ile unasema tu wewe fulani shikie ile lete hapa.
Chinja tu, Subhanallah, takbiru Allah, imeenda. Wanakuchinja. Ona Albert Ojwang anatolewa kwa mikono ya wazazi, wamekula lunch, wamemtoa kwa lunch.
Kwanza yule alikufa kifo ya kinyama kabisa.
Anakuja hapa Nairobi akiwa mzima, anaingia kwa seli akiwa mzima. Inasemekana amepiga ukuta
Kwa kichwa imepiga ukuta. Yeah, alafu kidogo tunaanza kuona CCTV inaonyesha otherwise.
amejipiga kwa ukuta. CCTV footage iko.
Inaanza kuonyesha watu wanatoka pale ni kama
Footage iko. Unaona? So lazima vijana ambao wanasema mambo ya two term. Sema two term kama kweli. Unasema two term mbele ya Mwenyezi Mungu anafurahia.
Kweli unaamini kuwa
Unaamini hii kitu una support iko sawa.
yeah.
Jana nilikuwa na mzee mwingine, nilikuwa nimeenda kuona waziri fulani kwa hii serikali ambayo sitataja. Jana ukinipigia hivyo nikakwambia niko busy. Mzee nikakutana na yeye hapo akaniambia, Okanga, damu ya mtu ni mzito.
Mzito sana.
Ukiona mahali wanapanga mauaji jitoe.
Yeah, kweli kweli.
Hiyo damu hailali. Hakuna spirit ya kuzuia damu ya mtu isikuandame.
Yeah, itakufuata mpaka kaburini pia.
Hawa viongozi wale wako kwa power saa hii wanaona sisi wazee tunawapatia advice wanakataa.
Yeah.
Iko siku watatoka kwa hiyo power na hiyo damu huwezi zuia, hata uende Nigeria huwezi.
Itawafuata. Yeah, kweli kweli.
So the President of Republic of Kenya William Samoei Ruto alikuwa na manifesto mzuri,
Yeah, kweli.
aliuzia Wakenya, akasema pesa kwa mfuko. Bahati mbaya akaibia Raila Odinga akaingia. Je, swali, zile vitu alituambia anafanya?
Yeah. Yeah, ni muhimu tu.
Na zile vitu anafanya ni zile alituambia?